Ndugu waandishi wa habari, kuna tukio la ajali ya kugongana kwa magari mawili na kuwaka moto na kusababisha vifo vya watu watatu iliyotokea majira ya saa 7 usiku katika manispaa ya Morogoro mjini. Gari moja iliyosomeka namba za tela RL 6652 ambayo ni ya nchi jirani ya Rwanda. Namba za kichwa hazijasomeka kutokana na kuungua moto. Lori lililogongana na gari hiyo namba T 374 TLS aina ya Scania, kwa mujibu wa kichwa cha tela haijasomeka pia. Baada ya uchunguzi kutokana na mifumo yetu, ni mali ya Continental Reliable Clearing Company Limited iliyokuwa limebeba shehena ya mafuta aina ya diesel, kimsingi nalo limeteketea kwa kuwaka moto. Madhara ya ajali hiyo ni watu watatu wamefariki papo hapo kwa kuungua moto, na taa ya barabarani aina ya sola iliyokuwa imewekwa hapo na yenyewe imeharibika, na injini ya gari moja ambayo imedondoka chini. Lakini madhara kwa binadamu ndio hayo ya kufariki watu watatu. Tukio kwa ujumla kimsingi limetokana na uzembe wa dereva wa lori alilokuwa akitokea lile lililosomeka kwa jina la wenye mali kutoka Rwanda kufanya overtaking kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mashuhuda, kufanya overtaking isiyokuwa ya kufata taratibu na sheria na kanuni za usalama barabarani iliyompelekea kugonga lile gema na kuyumba, na mwenzake alikuwa akitokea huku njia kutokea Dar es Salaam, wakagongana uso kwa uso na kuanguka na hatimaye moto kulipuka. Madhara nimeshakwisha kuwaambia yaliyotokea. Nitoe onyo tu na fundisho kwa madereva wote wafate kanuni za usalama barabarani kwa kuzingatia weledi waliofundishwa na vyeti vyao vinavyosomeka. Hii inaweza ikapunguza ajali nyingi kutokea kwa njia za kizembe kizembe.
Ni kwamba leo majira ya saa 7 kasoro tulipata wito wa kutokea kwa ajali ya magari mawili ambayo yaliweza kugongana. Moja liligonga kwa uso, lingine likawa limegonga ubavuni. Yaani gari moja liligonga gari la mafuta ubavuni na kuweza gari la mafuta kuweza kudondoka kama unavyoyaona hapo nyuma yangu, na lile gari ambalo lilikuwa limegonga ndio ile ambalo unaliona hapa ndilo liweza kugonga ili gari ambalo lina mafuta na kuweza kupinduka. Kwa wakati ule mgongano ndio uliweza kusababisha pia kutokea kwa ajali, japo bado tunaendelea kufanya uchunguzi kuweza kutambua chanzo zaidi cha tukio ni nini, lakini naomba tu nitoe taarifa kwamba katika ajali hii imehusisha vifo vya watu watatu ambao wote tumeshindwa kuwatambua majina yao kwa sababu wote tumekuta tayari wameshaungua. Na wakati tunafika kwenye eneo la tukio tayari naona wananchi walijaribu kutafuta jitihada zao wenyewe kutafuta namna ya kuzima, lakini ilishindwa, na tuliweza kufika hapa tayari moto usha develop, moto tayari ushakuwa mkubwa, na hapo ikashindikana pia kuweza kuzima, kwa sababu naona kulikuwa kuna hadi fire extinguisher kwenye baadhi ya magari hapo, lakini hazikuweza kutumika. Kwa hiyo hii inaonyesha pengine ni tuzidi kuongeza elimu kwa umma juu ya matumizi ya hizi fire extinguisher endapo kuna ajali kama hiyo imetokea. Lakini pia naamini ilikuwa ni hofu kubwa, sababu ni tenki la mafuta limedondoka na tayari mafuta yanamwagika. Ilikuwa pia ni hofu pia kwa wananchi kuweza kuchukua fire extinguisher kwa sababu kumbuka pia ilikuwa ni usiku mkubwa sana, ilikuwa ni ngumu sana wao pia kuweza kureact na kuweza kuchukua hatua. Lakini nijaribu kutoa tu rai kwa wananchi wenzangu kwamba inapokuwa inatokea jambo kama hili, tujitahidi kutoa taarifa jeshi za moto na uokoaji mapema iwezekanavyo kupitia namba 114 ambayo namba ya dharura. Hii namba unapiga bure. Hii itaweza kufika kwa wakati. Hii itaweza kutusaidia hata kama sio kuokoa maisha ya mtu, tayari ameshapata changamoto, lakini tunaweza tukapata mwili wa mpendwa wetu bila shida aina yoyote. Kwa hiyo kwa sababu hii naomba ndugu zetu tuweze kutoa ushirikiano pale ambapo tunapata ajali za namna hiyo, na vile vile madereva wa vyombo vya usafiri na usafirishaji kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani, na vile vile kuwasiliana na jeshi la polisi pale ambapo inapokuwa inahitajika kwa ajili ya usalama wa vyombo vyao wao wenyewe. Kwa hiyo ni hayo, tunashukuru sana.
Kamanda, magari haya labda anafahamika alikuwa ni usajili wa namba ngapi, lakini alikuwa anatokea wapi, uelekeo wa wapi? Karibu.
Mpaka sasa hatuwezi kujua usajili kwa sababu plate namba zote zimeungua, zote zimepotea.
Na hata ubavuni ambapo zinaandikwa magari kuna namba inaonekana, lakini haionekani vizuri. Lakini inapoonekana gari la mafuta ilikuwa inatoka Dar es Salaam kuelekea hatujui. Na gari hili lingine aina ya Benzi ilikuwa inatoka Morogoro linaelekea Dar es Salaam ama Pwani ama vyovyote, lakini moja ilikuwa inatoka juu kwenda chini, lingine inatoka chini kwenda juu.